Kwa vijana wengi sasa hivi wengi sana wanataka kuolewa kwa hawana maendeleo. Na siku katika maisha unapotaka kuanza kuruka maisha, unapotaka kuruka unatakiwa wageni. Wageni nyongo. Sasa wewe jikuta lazima mdela wako ukajikuta umefanya vitu vya ajabu. Vipi? Mbona umesikia nini? Eh?
Wewe dada samahani. Kwani pale ukuniona mpaka umenipiga kikumbo hapo? Unanitafuta nini wewe dada?
He, we dada kweli wewe mwehu wewe. He? Hivi kweli wewe una akili timamu kweli wewe?
Oya wewe, sio.
Samahani sana umesikia? Hapo wewe njoo sogea. Sogea kwa niambie. Niache!
Ndio kwanza oya wewe.
Niache! Niache!
Oya wewe Petro.
Wewe vipi? Vipi bwana?
Oya wewe, subiri bwana.
Niache nakwambia.
Nakupiga ujue.
Wewe vipi huyu?
Unajua sasa mbaya. Wewe toa, unajua sasa mbaya ujue.
Hujaniona kuja.
Oya, mbona mwelewa?
Sogea.
Oh.
Wala semaje?
Oh, ni oya, sasa nenda nyumbani bwana.
Unataka
Nenda nyumbani, nenda nyumbani. Wewe.
Wachoko. Vipi wewe ambao unapenda kuingilia ingilia mambo sasa?
Wewe vipi mdada wewe?
Niangalie kwa.
Kwa nini unapenda unataka upeleke polisi upate hela kula wewe mbwa?
Nimekukosea nini? Nimekukosea nini?
Nyo.
Niangalie, unapost tujuane Unapost tujuane.
Mwanamke mzima unataka unalala unataka hela kula tuende pale kwa polisi upate hela kula.
Nakuta unapost tujuane. Mbona una takuumiza umesikia?
Tondoke mama.
Usipende kunifuatilia sana mbwa. Na miviatu yako hii hapo. Takuumiza mimi wewe, liangalie. Jana mke mzima wapo takulingana na mimi utaniweza wapi? Tena ukaka naye ana kielele kama kitu gani? Ungenitoza ningembana ningemunda kile ningemkasa. Heshima ingefuata. Kanikera huyu dada huyu. Anijui tu moyoni mwangu. Nitamtafuta siku nyingine. Muda bado upo.
Ridhishwa kabisa na kitendo kile. Sijaridhishwa nacho kabisa, sijaridhishwa ujue. Sababu uwezekano wewe mtu mzima una akili zako timamu, unafahamu kabisa kile ninachokueleza mimi kwamba shari haifai. Eh? Alafu ukiangalia hii serikali mpya, uongozi mpya, sheria umeziona jinsi ilivyokuwa. Umeona? Kiasi cha kwamba ukifanya uhalifu jambo dogo tu inakuwa balaa. Nani mwenye hela?
Yaani wewe kaka una ubaguzi kweli wewe. Kwa hiyo unaniacha mimi ndugu yako, rafiki yako karibu, unamtetea mtu ambaye hajulikani. Tumekutana tu njiani, tunacheka na yeye atuvamie, wewe unamtetea.
Ah.
Kosa langu liko wapi? Pale mwenye umeona alionichokoza ni yeye. Tunapita pale wawili, Yesu ndio alianzisha ugomvi.
Mimi pale nilipokuwa nakukataza, kwa nini ulikuwa unaendelea yani kugombana gombana pale? Wewe ulifikiri hapo ulingoni, si ndio? Magombani ya ushindi, si ndio? Magombani ya kombe ama magombani ya mkanda pale. Ukafanya nini? Kipasuka, ukiumia, nani mwenye hela kupeleka hospitali nani? Kila mtu ana hali ngumu, nani? Kuwa na akili ya watu wengine.
Bwana na wewe ushaanza habari zako. Umeona kabisa pale mimi ndio nimechokozwa. Alafu wewe vipi bwana kaka?
Shoga zangu, nimewaita hapa mwenzenu, mimi na matatizo. Yaani kila ukicha afadhali ya jana. Nashindwa hata nifanyaje. Ukiangalia mimi nilipata msiba, mamangu amefariki, nimeshindwa hadi kwenda. Mume wangu naye kafukuzwa kazi. Yaani muda mwingine hadi nakaa najiuliza nimemkosea nini Mungu.
Sada rafiki yangu, pole sana kwa matatizo yanayokukuta. Labda ningependa nikuulize kitu. Hivi katika pitapita zako hujawahi kugombana na mtu, kutukanana au kupishana naye kauli?
Kugombana na mtu nishagombana naye. Kuna mdada mmoja hivi anaitwa Mariamu. Lakini mbona ni msichana tu nimegombana naye.
Shoga yangu, yule ambaye unamwamini ndio huyo ambaye anakuja kukuumiza. Huenda huyo ndo akawa amekusababishia matatizo yote hayo uliyokuwa nayo. Hivi unajua kama siku hizi kijijini hapa vijana ndio wanaongoza kwa uchawi? Ndio hivyo.
Ni kweli kabisa.
Queen. Sio kwa ule dada. Ukimuona huwezi ukazania kama ni mchawi Queen. Kweli?
Sada, usimwamini mtu kwa kumwangalia shoga yangu. Huyo unayemwamini ndio yule ambaye anakuumiza.
Alafu kingine Sada, kwa ulivyoniambia hivyo, nachokuomba pambana, pigania. Ipo siku utakuja kuona mwafaka wake.
Kweli mnanifumbua. Yaani hilo swala nilikuwa silifikiri kabisa katika kichwa changu kama yule msichana ataweza kunifanyia hilo swala. Ila nitalifanyia kazi.
Sawa rafiki yangu, mimi ngoja niende zangu huko, nimekuja hapa tu kukusalimia. Pole sana kwa matatizo yanayokukuta.
Asante.
Haya shoga, si ngoja tukuache.
Haya mwaya.
Haya, msalimie shemeji.
Haya, karibuni.
Msalimie shemeji.
Asante.
Mailo anazidi kunenepa.
Na wewe ila sikufikiri wewe.
Sio kweli. Haya.
Dada.
Karibu bwana.
Ah, asante. Kumbe nilikuwa nakukosa hivi.
Yaani ndio nilikuwa natoka hivi. Kuna mtu aliniagiza vijola toka jana. Basi mpaka saizi nimekaa hapa nyumbani, atakuja kufuata saa hizi, atakuja kufuata baadaye, ndio kaamua nimpelekee. Karibu ndani.
Mwenyewe pia unaumia. Hivi wewe unafikiri ni mtazamo gani ambao unafikiria pindi ambapo mtu anapokuambia kwamba wewe ni mbaya? Wewe unajifikiriaje?
Kaka, hivi wewe unafikiri mimi unanisaidiaje? Kama ni mtaani mzima, mtaa mzima wote unaenea, umeenea, mimi ndio nasababisha ubaya. Eh? Na mimi kosa langu kubwa pale lipi? Maana kama ni ugomvi ameanzisha yule binti mwenyewe pale, uliona mwenyewe kwa macho yako.
Sawa.
Tatizo liko wapi?
Mbali na kukushauri, ingawa nitakupa jambo la msingi, hiyo ni suluhisho la tatizo hili. Hata nikukumbushe tu kwamba chanzo ni nini sasa. Chanzo ni lile tukio ambalo umelionyesha siku zile katika mtaa kule mpopigana na yule dada. Kubwa, ningependa uende kwa yule dada kwao. Unapajua kwao?
Maana si jirani yangu tu hapo.
Basi sawa, vizuri. Uende kwao ukamuombe msamaha. Heri ya kujishusha iwe suluhu, muishi kwa amani, kwa usalama, kuliko hii habari ya kuzidi kutapakaziwa matope kwa vitu vya kijinga ambavyo pengine palitokea si kwa makusudio labda. Kwa hiyo hii yote kufuta futa yale mawazo ambayo yapo katika vichwa vya wanajamii hapa wanaozunguka mtaani, wasikushuku vibaya. Nenda kamuombe msamaha, yaishe.
Basi mimi nitaenda.
Basi
Kitachojiri nitakuja kukwambia au tutajulishana kitachojiri.
sasa
Ila nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano labda unisindikize.
hamna tatizo, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naelekea huku, haina mbaya. Hata tu twende tuongozane, tutafika huko, nitakuacha pale ndani, nitakusikiliza kinachoendelea nini, kwenye mapungufu nitarekebisha, hali itakuwa sawa. Sababu ujirani mwema siku zote ni kuishi kwa amani na kwa furaha, sio malumbano, kutupiana maneno, kudumbukiziana maneno ambayo mtu pengine hataweza kufikiria kama kile kitu umefanya kutokana na muonekano wako na tabia zako zinapojirisha kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri tukaongozana, sio mbaya. Twende tu.
Sawa, mimi nilikuwa naenda zangu huko ndo kupeleka peleka vijora vya watu.
Basi sawa. Itakuwa ni vizuri tukiongozana.
Nawasikiliza shida yenu.
Mganga, si tuna shida. Mimi niligombana na msichana mwenzangu, na baada ya kugombana naye tu yametokea matatizo katika familia yangu.
Katika uchunguzi wangu nimechunguza, nimegundua wewe hauna tatizo. Wewe binti tatizo hauna, ila ni huyu ndiye mwenye matatizo.
Mganga mimi?
Una matatizo makubwa sana.
Mganga, mimi mbona sina matatizo yoyote? Mimi mbona niko sawa tu?
Hebu kumbuka, naomba ukumbuke kijana ulichokifanya kipindi cha nyuma.
Mimi sijafanya kitu mganga.
Kijana,
Kweli?
kuna binti umempa ujauzito.
Ujauzito?
Si umenielewa vizuri? Yule mtoto mimi namuelewa. Yaani nimemuelewa kweli kweli. Ila bwana na ujanja wangu hapa huu. Nimejaribu kuingia pale mwanangu. Yule mtoto kila nikimuingia mwanangu, yani kila njia nazotumia mwanangu nadunda. Sijui yani I say. Afu kama unavyojua sasa mwanangu, sina pikipiki, sina gari kusema kwamba labda nitamdhimbia kidogo nini hivi, hamna kitu. Nimetumia swaga mwanangu naona kama anadunda.
Kama unanichanganya kidogo nani huyo, maana nina marafiki wengi.
Wewe tulia kwanza nikupe information afu wewe sasa hilo mimi ndo nitakupa kwamba alikuwa nani. Umenielewa? Kwa sababu paka nakuita hapa ujue wewe unahusika. Ushanielewa? Yaani kwenye hili ligi wewe unahusika. Ule mtoto mimi kila nikimuingia mimi nadunda. Nimetumia swaga zangu zote mimi nimemaliza. Umenielewa vizuri? Mimi ndo maana nimekuita wewe. Yule mtoto unamjua vizuri, afu mtoto rafiki yako. Bado hujamjua?
Sijamjua nani huyo.
Unakwama mtoto fulani hivi mweupe mweupe afu kama ana vichunusi chunusi hivi anapendaga kusuka kama wewe hivi sometime.
Aha, ah, isha. Si Salma huyo atakuwa.
Sasa mimi nimzungumzie nani zaidi ya huyo? We, kuna mtoto mweupe mweupe hapa kama huyo. Wewe sema kweli kuna mtoto mweupe mweupe kama huyo hapa?
Na kweli hakuna.
Sasa sikiliza. Ushanielewa? Yule mtoto kama alivyokuambia mimi nimemuelewa. Ila nimejaribu kupiga zile 442 zangu, Kila nikigonga hapa nikigonga hapa nakutana na kina Mwamnyeto wanaziosha. Ushanielewa? Ndio maana mimi nikakuita wewe. Ushanielewa? Sasa hapa mimi ninachotaka wewe.
Ehe.
Umeelewa vizuri? Hapa mimi ninachotaka wewe. Hapa unaipigia kama kiungo. Unajua ile kiungo ila anayejua kunyumbulika pale katikati kama kina Kalinyo, kina Feitoto, pige zile information pale katikati pale unisetia ya mambo yakae sawa.
Sasa kuhusu hilo, mbona dogo tulishaisha. Yule simu wangu mimi mwenyewe. Yaani limeshaisha, hesabia kwamba ushampata.
Wacha.
Mimi huyo nikishashika tu, yani kama beki, nikishashika tu mpira, watu mikono juu wanashangilia.
Ah, sasa hapo umetoa boko. Beki ashindi. Yaani hapo kama forward sema, umeona?
Ilishaisha hilo, kuhusu hilo hata usijali.
Aya, unataka kuniambia cross kama Sapong?
Sana.
Ah, bwana wewe. Yaani unaanza kunifurahisha furahisha. Unajua nimetoka huko mimi yani nina mawazo mawazo fulani hivi nikasema da mtu mimi nampataje yule? Ushanielewa? Yaani hivyo mimi hapa mwanangu wewe naona kama unaanza kunifurahisha. Yaani naanza kuenjoy. Mimi sikufichi. Yaani ukinisetia yale mambo yakikaa sawa, ni yule mtoto nginja kaingia kwenye reli yangu. Wewe utakula sana 200 200 zangu. Yaani mimi ndo nakuchana. Yaani 200 200 zangu hizi hapa, hizi hela za vitafunio, maandazi maandazi, bagia, sambusa, kachori, utapiga sana.
Kuna lingine.
Eh?
Labda kama kuna lingine, yule kwangu limeisha, yule kwangu haruki. Ana chochote cha kueleza.
Kabisa. Mimi nakuamini.
Kabisa nakuamini.
Mimi nakuamini sana. Ndio maana nimetoka nilikotoka huko nikasema hapa hii issue hii anaenda kuimaliza mai.
Kabisa.
Umeona bwana? Sasa wewe tena usije ukaniangusha, nimekupa mivyeo yote. Ushanielewa? Yaani nimekutitika yani mabega yote, yani vyote nimekupa vyeo. Sasa tena unaenda huko tena unaenda kutoa boko kama la Manula, mimi nakuwa tuelewana. Ushanielewa?
Yaani
Nimekupa vyeo, kafanye kazi yangu vizuri, ukitoka huko mimi nakuja nakupa vyeo vingine.
si unaniamini?
Ah.
Au niamini unaniamini?
Hilo limeisha. Yaani mimi nakuamini kindaki ndaki.
Yaani usijali kuhusu hilo. Yaani hata ukitaka leo usiku inakuwa mambo yameisha. Yaani nikionana naye tu, si unajua na maneno ya kumshawishi mpaka yeye mwenyewe atasema kweli. Usijali.
Wacha we.
Dogo sana hilo kwangu.
Koja niambie unaanza leo au unaanza lini?
Yaani ninapotoka hapa mguu huu kwanza kwao. Naenda kurekebisha mambo, afu ndo naendelea na mambo mengine.
Okay. Sasa alafu utakuja kwangu leo hii kunipa majibu au mpaka kesho?
Yaani ikiwezekana hata sijui ningoje, maana kama inawezekana.
Hapa hapa. Eh bwana, wewe kwani usingepata kazi ofisini? Maana ye. Mafaili sitakuwa nafanya fanya hivi tu, yani zile kompyuta nafanya fanya hivi. Sasa sikiliza.
Ehe.
Wewe nenda kapiga hiyo issue. Ushanielewa? Kapiga hiyo issue, mimi nakusubiri, mimi utanikuta kule kule Kiomboi. Au kule usije. Kule nishashtuka kitu, kule usije. Kuna ule mwembe mkubwa kule kwa nani ule mzee Chiponda, si Chiponda kule chini.
Na una mengi mengi wewe. Ah, napapata. Niko kuta siku ile kule.
Sasa kule mida kama 11 11 hivi. Kimbie kule.
Sawa.
Sawa? Nipe gwala. Oya, nakuamini mwanangu.
Niamie wewe, mimi ndo mwenyewe aweza karuka kwangu. Tufanye kama hivyo, imeisha tayari.
Au sio? Haya.
Poa basi.
Wewe hai mwanangu.
Acha mimi niwahi nikaendelee na mambo mengine.
Oya mai kweli?
Kweli kabisa usijali kuhusu hilo.
Usiumbe.
Kabisa.
Kama hivyo basi mwanangu.
Poa.
Baridi.
Wewe tena
Mimi huyo nikija tu ujue kuna jambo.
nauishi vikao.
Na ubuyu hapa.
Ah, nipe ubuyu na usikie na mimi nipate kuumung'unya vizuri.
Shogangu, sasa la saizi jipya jipya, hata kwenye bahasha halijafunguliwa.
Wewe tena.
Tuliza moyo mama, taratibu nakupa, usijali wala nini. Upo. Nitembee bila jambo wala bado.
Ah, nipe ubuyu na usikie na mimi nipate kuumung'unya vizuri.
Shoga, si unamjua yule Robi?
Robi unamjua mimi?
Huyo huyo unamjua wewe.
Kafanya nini tena shoga yangu ya Robi?
Anakupenda.
Yaani wewe ushanichoka sasa. Kwa kunitoa kwako kote huko mpaka kunileta hapa. Umetoka kwako kwenu mguu mosi mguu pili kuja kunieleza ujinga wako, huo upumbavu wako. Kama una maneno ya kuongea naomba usiongee tena kuhusu mimi chochote. Sitaki, sawa? Si umenielewa?
Shoga yangu Salma, unakwama wapi? Wewe wako wa kumkataa Robi hapa kijijini? Jinsi vile alivyo handsome mtu yule mweupe kaenda hewani yule mkaka, ana nywele kama za Kiarabu. Kila mtu hapa kijijini anapenda awe na yule. Wewe unakataa nini shoga yangu?
Hivyo bahati wewe uitaki? Kwa nini usiende wewe? Si mwanamke wewe. Mtoto wa kike, kwa nini usipiganie bahati ukaipata wewe ukawa naye?
Sasa hapo unanitukana.
Unakuja kuniambia mimi?
Unafika mbali unanitukana. Shoga yangu, ukiona hivyo bahati yangu bado. Saizi bahati yako shoga yangu. Kwanza nikwambie lingine usilolijua.
Yule Robi nyumbani kwao, babake mdogo, yale mashamba ya kule bondeni yote usiyajua yale ya babake mdogo, bado ile nyumba kubwa ile kaachiwa na babake ya ulisi. Shogangu, ukiwa na yule utakula, utavaa, utakunywa. Hata mimi shogangu utanisahau ukipata. Nakwambia leo hii hakuna mwanaume kama yule hapa kijijini.
Wewe ndugu yangu nababaika na ule weupe, sio? Ndio weupe unakuzuzua wewe eti wewe shoga yangu kubali fanya hivi. Wewe wanaume sio watu wazuri. Sio wa kweli kabisa. Usiwe ukamwona mtu mweupe ukasema labda ni mshadadio mwanamume nikae mtu wangu. Ah, sio kweli. Mwingine muongo ataka kukurabuni tu, akuharibia maisha yako, akimaliza na sepa zake.
Salma, mimi namjua vizuri sana Robi. Hawezi akakuchezea tena, ikiwezekana atakuoa kabisa. Yule mkaka alivyo mstaarabu hapa kijijini, sijawahi kusikia na mwanamke, sijawahi kusikia sifa chafu chafu, sijawahi kusikia chochote kibaya kuhusu yeye. Leo hii unakuja kusema maneno kama hayo. Kuna vijana yule pale bondeni, unamjua yule nani? Yule nani? Ah, wanamuita Hamisi. Yule kazi yake kuvuta bangi tu. Kama angekuwa mbaya nisingekuingiza shoga yangu. Si unaniamini mimi?
Nakushangaa sana rafiki yangu. Kwa hiyo unamjua yule kaka yako au binamu yako au umezaliwa naye tumbo gani kwanza? Huyo Robi hapa unasema unamjua yeye vizuri kiundani. Umezaliwa naye wewe?
Salma, sio lazima uzaliwe naye. Mimi ninayekueleza namjua. Mimi kijijini hapa nimekuja leo au nimekuja jana? Nimekuja muda mrefu sana, nimezaliwa hapa hapa kijijini. Uwe mwenyewe hapa hapa. Lakini ushawahi kusikia sifa za yule kijana? Mimi sijawahi kusikia. Kwa nini nao sikubali shoga yangu? Hiyo ni bahati, hakuna bahati nyingine itakayotokea kama hiyo. Watu wengi wanamlilia hapa kijijini lakini hawajapata bahati hiyo. Kwa nini unaona kataa Salma? Hebu jaribu kukubali ili uone utakuja kunisimulia shoga yangu. Hutotamani kutoka. Mimi nakuahidi hilo.
Ah, yaani shoga yangu wewe yaani naona wewe mtu sio kukoshana nini? Yaani unakuja kunishawishi mimi. Salma mimi.
Kabisa.
Hey, lakini shoga yangu nimekuelewa.
Mimi nakwambia utakuja kunisimulia. Hakika maisha yako yatakuwa na furaha tu muda wote. Kama sasa unavyocheka wewe, kazi yako itakuwa tu kucheka. Mimi kila saa nakwambia natamani unawachunguliani tu, mnaendeleaje endeleaje huko? Shoga, pale umepata. Yaani ukipita naye kwanza, kila mtu atakwambia atakuwa na macho hivi tu, macho hivi. Mwenyewe nilikuwa natamani sema basi tu.
Lakini mzuri ule kaka.
Oi, ndio.
Ndio hiyo tu.
Ndio nataka kushangaa shoga yangu. Halo.
Meno yote 34 umeyatoa nje.
Jamani, sina furaha shoga yangu umepata. Unaambiwa kizuri kulala nduguyo, mwenzako akifanikiwa na wewe ndio inabidi ufurahi. Sio nikaeloo hivi. Nizidi kukonda kwa nini? Acha ninenepe nikupe ujumbe. Nashukuru mwenzangu umeshanielewa. Hayo ndio nilikuwa nayategemea kutoka kwako. Sasa kazi imeisha. Chochote kile unachotaka pale umepata. Yule navomjua, utakula, utakunywa mama, utavaa nakwambia, na mpaka maji utabebewa.
We.
Yule limeisha hilo.
Shoga yangu limeisha.
Ndio nakupendeaga hapo tu. We nawe.
Unampamba sana Kimasai na wewe.
Amna bwana, sasa si kweli unaambiwa kama mtu ana sifa mpe sifa zake. Kwa nini sasa tumkatalie?
Nimekuelewa shoga yangu.
Haya, sasa nashukuru kwa kuwa umenielewa. Nilitoka huko nikapita kwenu. Acha niende nikamalizie kazi ya kuokota kuni pale jioni leo. Hata sielewi maana si nabandika sijui machoroko yale anaitwa. Nikahangaike nayo saa hizi na hizi kuni zile za kijijini hapa. Si unazijua?
Na sijui shoga yangu joka mimi nikamalizia kufua tena. Baadaye tunaenda saa ngapi?
Ehe, ulivyoona haraka. Mwanzo kama utaki, sitaki, sitaki. Sasa tunaenda saa ngapi? Usijali jioni shoga yangu.
Bwana unaongea sana bwana yeye.
Ah, bye basi mimi naenda.
Poa poa basi.
Poa. Haya mamangu, we nikuache.
Yaani unajua kwanza siamini kabisa ni. Kila nikikuangalia hapa nahisi kama naota.
Kwa nini?
Wacha we. Jamani, unajua kwamba nahisi kunenepa ghafla yani. Yaani ile ghafla nahisi kama naanza kunenepa hivi. Niko mwembamba lakini najihisi kama Sha Kingston hivi.
Wewe tena.
Tali.
Maneno yako bwana ananichekesha.
Sio kwamba nakuchekesha. Yaani hapa bado hujaanza kunipetipeti nahisi nanenepa. Hivi ukinipetipeti nakuaje?
Yaani mlangoni kwako upiti.
Kwa hiyo hivi vimodomodo hivi tupa kule.
Yaani uvivae. Tupa kule kabisa.
Nianze kununua ile
Mijeje.
mijeje tena.
Ehe, si mipana ile.
Wacha bwana.
Ehe.
Aya. Kesho, kuanzia kesho utaanza kuniona na ile midude. Ila sasa ndo uanze mapema ili ninaponenepa niendane na vile vitu. Ila kiukweli mimi nimefurahi. Yaani nimeenjoy sana japo ulinisumbua sumbua.
Yaani usijali.
Yaani wewe yani ushafika. Mimi tena ushafika. Alafu kuna kitu kimoja. Uwezi tu mwanamke tu, yani mtu anakukuta tu from nowhere tu mara kwanza tu kurupo na kutongoza, unakuja tu unajilainisha unakubali. Nitaonekana aina gani sasa? Hey.
Kumbe ndo mnavyokuaga hivyo, sometimes mnapigaga hivi na ni fulani hivi, ila safi. Yaani kwa nini nakwambia safi? Kwamba nyinyi ndio wanawake ambao mnatakiwa muolewe mkae ndani ya ndoa. Sio mwanamke yani unakuta tu kurupu umemkuta leo hivi, eh? Kurupu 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 ndani. Ah. Ndio wananitaga nini si maharage si ya Mbeya.
Maji mara moja.
Ila kwa wewe kiukweli umenifurahisha. Umenisumbua sumbua lakini hatimaye leo tuko pamoja.
Mimi siko hivyo mpenzi wangu. Mimi yani ni mtu ambaye ni mwanamke wa design tofauti. Yaani sio tena tongozwa leo tena yaanze tena kurupu tena nikaanza tena kukubali kubali. Nitaonekana sio. Mimi ni mtu tofauti kabisa.
Ila sasa kwangu ndio hiyo mwisho.
Tena yani omba lingine. Kwa hili sasa.
Wacha wewe.
Yani wewe nenepa, vimba baba.
Ah? Kabisa.
Sina mwingine hapa kijijini zaidi ya kwako wewe tu.
Jamani. Yaani utakula vitu vizuri, utakula vitu vitamu. Eh?
Nikuulize swali mpenzi wangu.
Unauliza kuhusu hilo swala jana?
Naona unabebika. Si nilikwambia mimi? Sasa unayaona eh?
Mai. Niambie shoga yangu. Mambo dada?
Safi, habari.
Mzima, karibu.
Asante.
Shoga yangu naenda.
Twende hapo kokota kuni wenzio. Maana tumekatiza tu bahati mbaya hapa. Hey, mambo ndo yameanza.
Wewe tena unaanza kubwaga mwaga domo tena. Si tupo.
Lakini sasa mara kakimbia, katuona sie.
Mimi mwenyewe kupo naelekea zangu nyumbani, maana kupo tena ndo naagana naye, niende zangu nyumbani. Sina hata muda tena kukaa hapa.
Hey.
Kwani wewe yule aliyekimbia unamjua?
Shemeji yangu kwa Salma. Kuna nini?
Amna.
Kwani wewe ukakimbia nini hapa? Maana tu tumeongea tumemaliza mambo yetu, tujamaliza vizuri, anaanza mara anakimbia. Hapa kuna tatizo. Au itakuwa dada huyu anamjua sijui.
Kwani ulikuwa unaniambia yule mkaka alikimbia kwa unamfahamu?
Ndio nafahamu shemeji yangu yule kwa Salma.
Shemeji yako?
Mbona umeuliza kama kuna kitu?
Sijui kitu.
Basi ndio ukae ukijua yule shemeji yangu kwa Salma yule ulimuona pale yule mdada ndio mpenzi wake.
Ah, basi sawa. Sawa, nashukuru kufahamu hilo.
Na mbea.
Hamna shoga yangu jamani, nisikuulize.
Basi ndio ujue hivyo basi.
Au kuna ubaya?
Kwa ndo hivyo shoga yangu, yani nampigia simu, yani simu yangu apokei, namwambia na mimba na kusema hataki mimba yangu. Yaani hata simu leo nashinda kuelewa jinsi gani ya kufanya. Lakini wewe ndo tatizo, ujue ndo chanzo. Mimi yote haya nilakataa, nikajua tu yatatokea haya. Wanaume mimi nawajua. Nasikia kwa wenzangu huko leo yamekuja kunitokea mimi. Sasa angalia nitafanyaje, nitaenda wapi sasa, nitapeleka nitampa nani mimi ili tumbo?
Ninavyomjua mimi Rob hawezi akafanya kitu kama hiko. Au utakuwa umemkwaza wewe shoga yangu.
Hapana, mimi sijamkera. Kama hizo tabia hana basi ndo kaanza kwangu. Kiukweli yani naumia, yani najuta kwa nini? Yani wewe umekuja umeongea maneno mengi, mara sijui hivi, mara hivi, mara yani umempamba pamba mpaka mimi nimeingia laini, nimekubali. Leo tena anatokea hivi mwenzangu, uko busy na mimi. Basi naomba nisaidie, mpigie hata simu, labda simu yako kwa anaweza akapokea. Mimi kwangu mimi apokei kabisa, apokee simu.
Ni kweli shoga yangu, lakini Robi sijawahi kusikia na tabia za ajabu kama hizo hapa kijijini. Wewe wa kwanza wewe. Mimi bado siamini kwa hilo unaloniambia. Mimi siamini hilo swala. Ngoja mimi nimpigie simu.
Tuongee naye tujue tunafanyaje. Najua kwangu mimi Robi hawezi akajibu kitu kama hicho, lazima atakubali. Tena atafurahi kweli kusikia anataka kuitwa baba. Usitake kuniambia kwamba eti anakataa, haiwezekani. Ngoja nimpigie, namtumia tu message, atapiga sasa hivi hapa. Yeye anapiga. Ngoja tumsikie. Halo.
Halo? Niambie.
Robi.
Niambie.
Niko na Salma hapa. Amesema ana mimba yako. Sasa ananiambia amekupigia simu haupokei. Kwa hivi kuna ukweli wowote?
Alafu nikwambie kitu Mai. Yaani siku nyingine ukiwa unanipigia simu, si unanibipu kama hivi, mimi nakupigia natumia bando langu. Hebu hakikisha unaongea swala la msingi. Mimi usinitajie habari za huyo mtu, ushanielewa bana? Mimi na huyo mtu biashara tushamaliza. Umenielewa mamangu? Yaani siku nyingine ukiwa unanipigia simu, si unanibipu kama hivi, mimi nakupigia natumia bando langu. Hebu hakikisha unaongea swala la msingi. Mimi usinitajie habari za huyo mtu, ushanielewa bana? Mimi na huyo mtu biashara tushamaliza. Umenielewa mamangu?
Si umeona? Sasa mimi mimba naenda kulipeleka wapi? Lakini ndio sababisho wote, mimi nakulaumu wewe.
Lakini shoga yangu, hapo utakuwa umemkwaza kitu. Robi hawezi akafanya kitu hivi, hawezi akajibu hivi, lakini utakuwa umemkwaza kitu.
Mimi sijamkosa kitu chochote. Mimi umepigia simu umesikia anavyosema. Hataki mimba. Nani?
Mimi naamini hasira tu labda zinafanya mpaka anakuwa hivi, atakuelewa tu. Nitaenda kuongea naye taratibu.
Tatizo lako wewe dadangu, unaendekeza sana mapenzi, na ndio maana muda wote mtu wa majonzi, wa kushika tama na michozi muda wote inakutoka, kwa sababu unaendekeza sana mapenzi.
Kiukweli kakaangu, sio kama naendekeza mapenzi. Ila najihisi mimi nilikuwa ni mkosefu. Yaani kila jambo ninalolifanya mimi kwangu linakupo tu baya baya. Yaani kila ninalolifanya mimi jambo langu mimi haliendi. Ili ni gundu ndugu yangu. Lakini cha kushangaza yule mwanaume hata mtoto hata mimba yake kaikataa kweli. Hata mimba. Hilo ndo jambo ambalo linanipa mawazo sana, linanipa pressure. Kiukweli nampenda yule mwanaume kaka, nampenda. Mapenzi yananitesa kakaangu.
Sio mikosi. Wewe kinachokufanya wewe uyumbe na kukosa furaha ndani ya moyo wako ni kuendekeza mapenzi. Ushanielewa? Yeye amekukataa, hakutaki, basi naye muache, kwani kuna ulazima gani? Eh? Wamependa wazee wa zamani huko, mababu zetu na kina nani? Mbona wanaachana?
Sio hivyo kakaangu. Tatizo ni moyo. We kaka, wewe hujawahi kupenda kama nakupenda mimi. Kaka, mimi nampenda mwanaume, nampenda kila jambo ninalolifanya, kila kitu ninachomfanyia hanielewi. Yaani nahisi sijui nifanye jambo gani. Yaani ananiambia sasa sikutaki. Hapana.
Acha ujinga wewe dada yangu, umia pale unapopendwa, sio unaumia sehemu usipopendwa. Acha ujinga ujinga kabisa, kumbuka kabisa. Sawa. Kumbuka kitu kimoja. Sawa. Uchawi unahitajika nguvu. Nguvu za kutosha. Na sio lele mama. Sasa kwa sababu unaonesha udhaifu, wewe muda wote utakula mlama na uchawi utakushinda. Kwa hili kuwa makini sana. Kuwa makini sana dadangu. Na sio lele mama. Sasa wewe muda wowote, yani wewe unakaa baada ya kufikiria tunapangaje mashambulizi, wewe unakaa mawazo, michozi itakusaidia nini? Eh?
Kaka, tatizo wewe yani tatizo kupenda. Napenda sana, nampenda yule mwanaume mpaka na yaani si mpaka na nini.
Dada, unayeokota naye kuni ndiye utaota naye moto. Sasa basi, wewe endelea hivyo hivyo kulegalega, mimi sitokuwa pamoja na wewe.
Usitegemee kwa sababu wewe ni ndugu yangu basi wewe ukilegalega nitakubeba. Hapana. Ukibebwa shikilia. Shikilia. Na kuomba dada yangu, na kuomba. Muda huu wa sisi kupambania hili mradi tupate cheo, hili tupate heshima kwa wanachama wenzetu. Hata tukienda pale tuonekane sisi ndio mamemba. Sio tena muda wa kuwaza waza mapenzi huu. Sio muda wa kukaa wa kufikiri fikiri kuwaza mapenzi na ujinga ujinga. Kuwa makini kwa hili. Tunaelewana dadangu?
Sana nakuelewa kakaangu.
Labda nikwambie dada kitu kimoja, sawa? Uchawi ni kazi kama kazi nyingine. Hapo ulipo sasa hivi unao, lakini hukikutoka utapata tabu sana kutafuta. Ukae ujifikirie. Mimi naondoka, sitaki tena nikuone ukiwa mnyonge mnyonge na kuwaza mapenzi. Pumbavu. Ni vipi bwana, unaniangusha? Usiniangushe mimi. Mbona mimi napambana? Mbona unakuwa legelege? Tusiangushane bwana kwenye mambo kama haya bwana. Ni vipi bwana? Kama ilivyo ada, tangu enzi ya mababu zetu na mababu zetu na mababu zetu, karine yao kwanza kabisa, anayeweza kumuua mkuu basi yeye ndo mkuu. Sasa basi, kuanzia leo hii inahitajika heshima kwangu na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mimi ndo mkuu wenu kwa sasa. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Na kuhusu ile sadaka ya dadangu mpendwa, tutaila tufurahi kidogo, tufurahi na tena. Safi sana vijana wangu, safi sana, inapendeza. Inatakiwa kwa sasa munitii mimi kama mkuu wenu, msinidharau, mtaka muniheshimu. Tumeelewana?
Mama yangu.
Hilo mganga sawa. Ila mbona sasa hivyo ni vitu ambavyo vya nyuma sana ambavyo vimepita sana mganga.
Mama.
Kijana. Kijana. Lakini ulivyompa ujauzito ukakataa mimba yako, na iko ndo chanzo cha matatizo yenu kijana.
Amani lakini. Sawa. Kweli tatizo lipo limetokea. Na kama kweli tatizo ni hilo, mimi naomba unisaidie japo
Hapa ndo kwa mbalambala nguli, hakuna kitu chochote kinachoshindikana. Hapa ndo mmefika. Lakini ili utatue tatizo lako, inatakiwa ukamwombe msamaha yule binti. Kama utaenda kumwomba msamaha, basi ameni, tatizo litakuwa limekwisha kijana.
Kwani hujaniambia?
Tenda kuongelea nyumbani bwana. Sasa mganga, sawa, yani hilo tatizo kweli lilitokea. Uwezo ukatusaidia labda ukapata dawa yoyote ambayo tunaweza tukalitatua ili tuondokane na hili tatizo.
Kijana, nakuomba nenda kamwombe msamaha. Na kuona una maneno mengi sana. Mimi nishakwambia nenda kamwombe msamaha, lakini bado hutaki kunielewa. Uniamini.
Naomba simama, nenda kamwombe msamaha, tatizo lako litakwisha kijana.
Na mimi sawa mganga, nimekuelewa. Tunaenda? Twende basi.
Mnaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Ini wangu nalia sana baba, nikikumbuka ya huko maweni. Ukitaka tuendele tushike majembe tukachimbe madawa ya huko maweni.
Odi. Wenyewe odi.
Karibu nani?
Za asubuhi.
Leo makubwa. Umefuata nini nyumbani kwangu hapa sasa hivi asubuhi asubuhi yote hii?
Dadangu mimi nimekuja. Na sijaja kwa mabaya, nimekuja kwa heri tu. Nimekuja kwa heri na amani. Kiukweli kabisa dadangu, mimi nimetambua kosa nilolifanya. Nimelitambua kosa langu. Na siku zote wanasema anayelitambua kosa huomba msamaha. Kiukweli mimi nilichokufanyia si kitu kizuri. Hata kwa mwanadamu yoyote yule hawezi kufurahishwa nalo.
Hilo nililijua. Na nilijua kosa lako ni nini, na maana nikajua lazima utakuja tu hapa. Kwa hiyo mimi sina msamaha na wewe, unaweza ukaenda. Sababu una kazi nyingi sana za kufanya. Sawa?
Salma, nimekukosea kiukweli, na nisingependa tukukumbushia nyuma, kwa sababu nahisi nitakukera, nitakukwaza sana. Ya nyuma naomba tuyaache yapite, tugange yajayo. Nimekubali kweli mimi nimekosea, na kama sisi binadamu tumeumbiwa makosa. Mimi si malaika wala si wewe sio malaika. Muda wowote na wakati wowote tunaweza tukakosea, na ndio maana likawekwa neno msamaha. Leo mimi nimetambua kosa langu, na ndio maana nimerudi kwako kuja kutaka msamaha.
Kwa hiyo umejua kama kuna ubinadamu. Kwa nini unifanya mimi vitendo kama vile? Eh? Yaani wewe una mke wako. Yaani inabidi ukae utengeneza familia yako, unakuja kurubuni watu, wasichana watu kama sisi, unatuharibia maisha yetu. Eh? Unakuja kutupa ujauzito, unakuja unanitelekeza, unaniacha. Halafu umekuja kuniongelea maneno ya kashfa. Sina msamaha na wewe. Unaweza ukaenda.
Sikia huko. Mimi najua kweli nilikukwaza na najua kweli mimi nilikukera, ila nimelitambua kosa langu, ndio maana nimekuja kuitafuta amani. Kiukweli nimegundua kosa langu na nimejisikia vibaya sana. Ninachohitaji mimi ni msamaha wako dada.
Mimi nimekusamehe, ila ni honyo. Naomba usirudie tena kwa jambo hili ambalo ulifanya. Sio kwangu tu, hata kwa mtu mwingine.
Mimi nikutoe shaka kwa hilo dada yangu. Naelewa kila kitu, ila paka nimenyenyua miguu yangu huko nilikotoka nimekuja hapa, sikuwa na lingine zaidi ya kutaka msamaha tu kutoka kwako. Mimi ni mwanaume, nina koromeo, nina kifua. Hayo mengine yatabakia kuwa moyoni mwangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe.
Nimekuelewa. Ila naomba kitu kimoja tu. Hii iwe ni siri yako. Usimwambie mtu yoyote. Najua ushanifahamu mimi ni nani. Nikisikia umemwambia mtu yoyote, Yaani kitu ambacho nitakuja kukufanya wewe hautosahau maisha yako. Nitakuja nikuue.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa na nitafuata kile ambacho wewe unataka. Ila mimi tu ilikuwa lengo langu tuishi kwa amani hapa. Nilikuwa nachukizwa sana kuona kwamba mimi na wewe tunashindwa kusalimiana, tunashindwa kusaidiana kwa sababu ya tofauti zetu. Nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nataka tuishi kama family. Ukiwa na tatizo usisite kuja kuniambia mimi kama kaka yako, na hata mimi nikiwa na jambo langu pia sitokuja kukufuata kama dada yangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Hivi ndivyo binadamu tunatakiwa tuishi, na naomba tuendelee kuishi kwa amani kabisa. Hata ukiwa na shida usisite kunitafuta nikiwa kama kaka yako, na mimi hata nikiwa na jambo langu sitosita kukufuata wewe kama dada yangu. Nashukuru sana dada. Nikutakia asubuhi njema.
Nawe pia.
Shukrani.
Ndio hivyo shoga yangu, najua nimekukosea. Nimekaa nimejifikiria nikagundua kuwa nimekukosea tena sana. Kwa hiyo nimekuja, naomba unisamee. Nimeteleza, naomba unisamee.
Kiukweli umenikwaza sana Sada. Kitu ambacho sijategemea sana katika maisha yangu. Udugu wetu ufikie huko ambapo unapopataka wewe ufike. Umenikwaza sana. Nimeumia na naumia. Kwa sababu gani? Hapa mtaani kote unapoona mimi ni mbaya, mimi ni mchawi, kitu ambacho sijawahi kushika uchawi toka nizaliwe na sijui hata rangi gani. Umenikwaza sana rafiki yangu
Hapana, ni ibilisi tu, sio mimi, haki ya Mungu. Ibilisi na vishawishi, naomba unisamee dadangu.
Sada. Kumbuka ile rafiki yangu wa muda mrefu sana, na sijategemea kitu ambacho utakuja huko ambacho umekuja kukifanya. Ulishawishiwa na mtu. Kwa nini tugombane pasipokuwa na sababu za msingi? Leo tumewapa faida maadui mtaani. Mtu kapitisha lake, nimeonekana mimi ni mbaya, kumbe mimi sijawahi kushika hata tunguli, maskini ya Mungu. Si ujue hata huo uchawi uko rangi gani.
Hapana Mariamu, sio hivyo, ila hata kama wewe ndio umegombana na mimi afu amekuta matatizo kama aliyonikuta mimi, wewe utachukuliaje?
Na ndio maana tunaambiwa kila siku ugomvi sio mzuri. Ugomvi sio mzuri kwa sababu leo mimi na wewe tumegombana, mtu wa adui pembeni anatuangalia, kapitisha la kwake, naonekana mimi nani? Mimi mbaya. Au unaonekana na maana kwamba mimi ningelikuta baya pia ungekuwa na wewe pia ni mbaya, kwa sababu tumegombana hadharani na watu wametushuhudia. Ina maana kama kuna mtu anataka kufanya lake jambo lake analifanya kwa wakati wake na utaka mwenyewe, na tunaweza kaonekana wewe ni mbaya au mimi ni mbaya. Kumbe hicho kitu hakipo kabisa. Sada, wewe najua ndugu yangu wa muda mrefu sana.
Ni kweli, lakini nimekiri kosa na nimejua kama nimekuwekea CV mbaya mtaani, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamee Mariamu, nimeacha kazi zangu zote sasa hivi nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamee, nimekukosea sana tena sana, ila sio mimi, ni vishawishi tu. Naomba tu nisamee, naomba nisamee.
Sisi binadamu tunapenda sana kuwasingizia sana mashetani na maibilisi. Tunafanya kitu kwa kusingizia shetani, lakini kuna muda mwingine shetani anasingiziwa tu. Tunatakiwa tujinini wenyewe, tupendane wenyewe. Binadamu tumeumbiwa kupendana, lakini sio vitatizo kidogo tu hivi, vitatizo kidogo tunaingiza shetani sijui nini. Shetani naye pia ana muda mwingine naye anasingiziwa hivyo. Tuache masiara basi rafiki yangu.
Mamu, naomba unisamehe. Nimekiri kosa kama nimekukosea. Nimeacha kazi zangu, nimekuja kukuomba msamaha. Namaanisha nimejua kama nimekukosea, nisamehe shoga yangu. Nisamehe, kunjua nafsi yako.
Ni kweli rafiki yangu. Binadamu tumeumbwa kukosea na kusamehe. Mimi nimekusamehe. Naomba hili swala lisijirudie tena. Na nakusamehe, sina jinsi, kwa sababu ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Laiti kama ingekopo ni wewe, sijui kama ungenisamehe kwa jinsi ninavyojua roho yako wewe. Sijui kama ungesamehe kwa sababu mimi unajua hapa mtaani nimechafuka. Na mpaka leo umekuja tu unasema kwamba nikusamehe. Najua hili swala ni zito sana. Mimi nimekusamehe rafiki yangu.
Asante mama, asante shoga yangu. Asante. Naomba tuwe kama zamani.
Usijali rafiki.